Kwa mamlaka ambayo nimepewa chini ya kifungu namba 10 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya msajili wa hazina sura ya 370, ninaomba niwatangazie benki ya TPB na TIB Corporate zinaungana rasmi kuanzia leo tarehe 1 Juni 2020. Aidha, uamuzi huu ambao tunaofanya sisi serikali umeridhiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 kwa kutumia kifungu kile kidogo cha 30 cha sheria hiyo. Hivyo benki ya TPB itachukua mali pamoja na madeni ya TIB Corporate kuanzia leo. Serikali inapenda kutangazia umma kuwa itaendelea kuhakikisha utendaji wa benki zote za kwake unaimarika na maslahi ya wateja na wale wenye amana kwenye benki hizi yanalindwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa taarifa hii, wateja wote ambao sasa wapo kama ni wateja wa Tanzania TPB, zamani ilikuwa inaitwa Tanzania Postal Bank, watu wengi wanaifahamu hivyo, na wale wateja wa TIB Corporate wataendelea kuhudumiwa kwenye matawi yao ya hivi sasa hadi watakapotaarifiwa vinginevyo. Hivyo serikali inapenda kuhakikishia umma kwa namna yoyote ile huduma za kibenki hazitaathirika kwa maamuzi haya tunayochukua leo. Kwa muunganiko huu hakuna atakayepoteza kazi. Kwa hiyo wafanyakazi wawe na uhakika kabisa kwamba ajira zao hazitateteleka na serikali itahakikisha kwamba wanapata nafasi kwenye hii benki mpya kadri mahitaji yanavyohitaji. Aidha, muungano huu unatarajiwa kuleta mageuzi makubwa ya kiutendaji, kimifumo, kimuundo na taswira ya benki mpya, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba inaweza kushindana ipasavyo kwenye sekta ya fedha. Uamuzi huu unahitimisha azma ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuwa na benki moja mahususi ya biashara ya serikali ambayo ni imara na yenye ufanisi.